Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Karibuni mabinti na wana wa mama Afrika. Twende nami Dr. Prince Katega wa pili, mwana wa ufalme wa Kiamtwara Bukoba. Ya. Mimi ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nataka fikra zetu zikombolewe, tuwe huru, turuhusu akili zetu zifanye kazi kwa uhuru. Kila mtu ana akili, mtu asikudanganye tu, hakuna asiyekuwa na akili. Akili ni kiungo kiko brain kwenye kichwa. Ni kwamba tumewekewa limit, tumewekewa kizuizi yeah? Kama wanasemaga speed governor, zamani kuna speed governor, uruhusiwi kuendesha speed zaidi, ingawaje gari inaruhusu. Kwa hiyo hizi gari zetu zi brains tusiziwekee governor, tuwaze kwa uhuru. Sasa unakuta hasa dini ndio zimetuwekea governor. Naambia huko hapana bwana, Mungu hapendi. Hapana, Mungu katupa brains tuzitumie kwa ukubwa wake, tufikiri kwa uhuru. Kama una jambo mbona halijakaa sawa, litafakari. Tunasema ask questions and question the answers. Unapouliza maswali na majibu ya hoji, mtu asikujibu tu rejareja, Mungu hapendi. Hapendi alikwambia lini hapendi? Okay. Leo tuna somo wa China, kuna neno wanasema fianshang. Bila kutumia neno kusema fianshui. Hii ni namna ya kuishi kwa mujibu wa maumbile. Ya? Kuna mambo mengi hatufundishwi shuleni, hata mtu akiwa na digrii ngapi, hata daktari, hata mwana mazingira, nani. Watu wa ustawi wa jamii hawafundishi, watu wa afya hawafundishi. Leo mimi nakuletea somo hili. Feng Shui. Mpangilio wa universe, ulimwengu. Ulimwengu una galaxies nyingi sana. Sisi tunajua hii solar system ya mwezi na jua na yes, Pluto, Mars, Earth, nyota hizi. Hiyo ni galaxy mojawapo, ziko galaxies nyingi na zinatu affect pia, lakini hatujui. Kwa hivyo mimi nataka leo tuyaongee haya mambo ya namna ya kuishi. Unaishi niseme kimungu, kimaumbile, kinature. Kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Nitakupitisha. Haya, siku inaanzaje? Haya, tuanze siku tunapolala. Unalalaje? Kuna staili ya kulala kimungu. Nitakupa tu neno mbili au moja. Hakikisha unapolala miguu yako isielekee mlangoni, mlango wa chumba ulikolala. Jitahidi ikiwezekana kichwa. Kama chumba chako kimekaa huko hivi, lakini basi uwaze hivi, mtu akifungua mlango katika viungo vyangu anaanza kuona miguu au kichwa? Kama anaenda hivi, hakikisha aanze kichwa, sio miguu. Sitarefusha sana kwa sababu kipindi sitaki kiwe kirefu sana. Kitu kimfuata, weka comment hapo tutasema. Kwa sababu mimi nafuatilia PhD yangu mimi sio ya daktari wa tiba ya nini, ni utafiti. Ya? Kwa hiyo nimetafiti wa Afrika tuliishije, nguvu tulizonazo, kwa hiyo tukajua na wachawi wanaroga namna gani, wanatumia nyenzo gani. Kwa hiyo wanakwambia ukilala tukifungua, kwanza wafungie physical, lakini wakiingia kiroho, wakiona miguu ndio inaanza mlangoni, basi unaona wewe you are ready to go. Wanavuta, wanapeleka, wanakulipisha huko, unaona? Kwa hivyo fanya hivyo. Yaani hapo nakwambia sitaki kurefusha sana, lakini ndio ilivyo, kwa sababu ni utafiti unasema. Ya, unapolala chumbani kwako, watu tuna vioo kwenye vyumba. Mwingine kabati, mwingine vioo viko kwenye kuta. Hakikisha kioo chako kilipo unapokuwa umelala kisiwe kina face sura yako, kama vile kisimulike sura yako. Tuseme kama hata hujasinzia, unapotizama usione kioo. Kama kimekaa ajabu kiasi kwamba huwezi kukihamisha, basi kifunike, weka taulo, weka kanga. Utakiwi kulala afu kioo kinamulika. Sitaki kueleza mengi, lakini nakueleza kwa sababu nimefanya research. Ukitaka tutafute kwa wakati wako, namba yangu 0715 35 30 76, na ya mtu wa nyuma ya kamera naye atakutajia.
0716849639.
Ya, tunasema bana kuhusu hii inakwenda basi kwa time yako tunaweza tukaelezana vizuri. Jambo lingine nakwenda haraka haraka. Chumbani, nyumbani, nyumba ilivyo.
Mpangilio wa furniture usibakie hivyo hivyo. Na nisema hili makusudi kwa sababu tunaenda tunasema tunamaliza mwaka kusherehekea. Sasa ilivyokuwa Januari isiwe tena Januari ijayo. Badilisha tu mpangilio, kiti kilikuwa kwa upande huu, sasa kiweke kule, meza ilikaa hivi, kitanda kilikaa vile, unabadilisha. Badilisha mpangilio. Furniture zisibaki constant. Unaposema naanza mwaka mpya, sasa hautaanza kwa sababu bado unaendelea vile vile vilivyokuwa vimekaa mwaka jana vinakaa mwaka huu. Hizo zote ni nguvu katika feng shui. Ni nguvu ambazo tumezitafakari. Mabadiliko kama vile unavaa nguo kwa moja ile ile. Kwamba hata naifua na ibaki kwa unabadilisha. Sasa na hivi furniture sawa, sasa hivi kazitupe ununue zingine. Kama ilikuwa imekaa pande, unasogeza hivi, unakuwa umebadilisha jambo. Na unafanya kwa kusema, na unuiza, nabadilisha mambo, nataka na mimi mwaka huu mambo yabadilike. For the better. Hayo mambo ni muhimu sana. Tusi ala lingine, vyombo nyumbani. Unakuta una kikombe chako ulikuwa unakipenda sana, lakini kimesha, sio kama ni Kiswahili sahihi au ni kiai, kimemogoka hivi, kime vunjika kidogo, lakini bado unanywea. Usinywe chombo kama tunasema kufanya
Kinaufa.
hata ufa au whatever. Kuna kitu kinanyofoka tu hivi juu. Au kwenye mkono, usitumie. Na wacha kutumia, usikibakize ndani mwako. Kwa hiyo mambo yako yatakuwa yana mapungufu, yanamogoka hivi. Ya, hiyo ni sayansi kabisa ya asili. Don't do that. Unapenda kibaki baki. Sasa kwa sababu tunaenda mwaka mpya, hakikisha ondoa vitu vyote ambavyo havifai, havitumiki au unavitumia. Usitumie glasi kama alivyosema hapo inaufa. Lakini kwanza haijavunjika, hakuna sumu, lakini unaona kabisa sasa na wewe mambo yako yatakuwa yamepasuka na ufa ufa hivi. Hiyo ni science ya utafiti tuliofanya. Ondoa vifaa, yani unaita cluster. Usiwe kama vitu tu, manguo mengi, mengine huyavai, hujavaa miaka mitatu, minne, mitano. Sio sawa. Haya, kitanda ni sacred place. Yaani kitanda no, ndio unapopaa kaa kwenda pale. Kwenye somo lililopita nisema Mungu anaongea nasi kupitia hata ndoto. Kwa hiyo pale ambapo unakaa kuotea pale, kuongea na Mungu, usiweke ovyo. Unakuta umerusha hapo litaulo, unakuta sijui kuna nguo gani uliyovua jana imekaa hapo, umeweka hata simu, hata usiweke vitu visivyohusika na kulala kwako. Kitanda ni shuka na godoro, kama unataka ni godoro, shuka, mto kama unatumia mto. Mimi situmiage mto, sio nzuri sana. Unanyanyua hivi, kwa hiyo damu haitembei vizuri kwenye kichwa na kulala fulani. Ya, kwa hivyo kama unapenda mto sawa, pale pakae pasafi, ni madhabahu yako. Ya, kwa hiyo ni muhimu sana kitanda kisiweke trash madude dude. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa tuyazingatie kwenye ni afya ya roho, afya ya mwili. Ya? Kwa hiyo mambo mengine katika maisha yako. Okay, si umelala, tumemaliza kulala. Unaamka. Kitu gani unafanya kwanza? Jambo lingine, unapoamka usingizini, usikumbuke kwenye nyumba kutembea kwenda kwenda hivi. Huwezi kujua damu ilikuwa imefanya. Kaa kwenye kiti, kitanda pale pale, subiri angalau hata sekunde 10 hivi. Damu ikae sawa sawa, unyanyuke. Ya, tulizana kidogo. Ndio unatoka madhabahuni, usikurupuke kutoka madhabahuni. Unatoka, unaanza kufanya shughuli zako. Lakini tunasema kitu cha kwanza kuingiza tumboni baada ya kuamka ni maji ya vuguvugu. Unachemsha maji, unapasha pasha hivi. Kuna glasi yako moja. Ingawa wataalamu wanasema mbili ndio nzuri zaidi. Lakini kwa mwanzo, kwa sababu maji ya vuguvugu watu wengine hawajazoea kuyanywa. Lakini anza mwaka mpya unapoanza, anza zoezi ili kuanza Januari hiyo uanze vyema. Mwili unaanza yani unayeyusha vitu vyote ulivyokula, mafuta na nini. Ya baada ya hapo subiri angalau dakika 40 ndio upate supu na chai na whatever. Ya.
Sasa wengine unawahusia vipi ambao wanaoanza asubuhi labda na bia?
Ndio tunachosema cha kwanza ni kuingiza maji ya vuguvugu. Ukimaliza hapo, kama ni bia whatever, wine, hiyo mimi siingilii, lakini
Sasa kama usiku amelewa, asubuhi anakwambia wana nini? Wanazimua.
ndio nasema alikuwa hajafundishwa kuzimua, hatukuzuii, lakini sasa anza na maji ya vuguvugu, ukimaliza subiri dakika zako 30, zimua bwana, hakuna shida. Lakini haya ni mambo muhimu sana, na baadaye unaendelea kunywa maji, unaendelea kula, lakini maji pia unapoyanywa usichanganye maji na chakula. Unakuta hotelini ukienda wanakuwekea maji, glasi ya maji au glasi ya juice na ubwabwa, si vizuri kisayansi.
Ni maji tu ama hata akipata uji?
Kwa mimi hapa naongelea maji sasa. Maji Uji tena ni unga tena unakula chakula. Tunasema maji pure water lazima uinywe ikiwa ya kwanza. Baadaye kunywa uji, kunywa supu, no problem. Yeah. Basi ukimaliza hapo, mimi huwa na madhabahu chumbani na kuna sali, na naposali mimi huwa nawaita mizimu yangu, nawaamkia na wachwezi wa kwetu ambao ndio malaika wa sasa, au tuwaite mawaziri wa serikali ya Mungu. Unawataja majina kama unawajua, kama wajui akisha mwaka huu unaanza ukijua majina ya bibi na babu na mashangazi walioondoka, hata na ndugu zako waliotangulia, unawaita, unawasalimu, unajiunganisha nao kwa siku hiyo. Unamshukuru Mungu kwa mambo yote ya jana na juzi, tangu anakuumba kuleta duniani, unamshukuru, unamwambia asante, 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 unasema asante mara saba. Unamuomba na msamaha kama kuna mambo umemkosea kwa kujua au kutojua, unamuomba msamaha, unaona. Halafu unawaomba wazee wako au mizimu hai uende nao, waombe na wao, maana hatujui walipo vizuri, lakini popote walipo wawe sawa sawa. Ya sababu mara nyingi wanasemaga tu siku ya mazishi, iweke roho yake mahali pema poponi, basi anamaliza asema kila siku pale ulipo uwe pema, pawe ndio pepo ya? Na sasa unaambia na nyinyi pole mliko, kwa sababu nyinyi ni roho na Mungu ni roho, mko karibu na Bwana Mungu, si ni Bwana Mungu, si mama Mungu. Harmonize alisema mama, nikasema huko sawa, mimi na Mungu naona mama sasa hivi. Okay, wakuombee ili Mungu akutendee, sababu wao ni roho na Mungu ni roho. Ya? Kwa network unaona iko moja hapo. Saa nyingine unakwambia hata hapo ukiwa ni network ile ile tigo tigo au voda voda, uhitaji vocha. Kwa hivyo hilo jambo muhimu sana. Baada ya hapo basi tunaenda kula na tujitahidi kula vyakula vya asili. Jitahidi sana visivyokaangwa ikiwezekana. Najua ni ngumu sana walio mjini, lakini hata wa vijijini siku hizi wanakula chips. Kwa hiyo jitahidi ya kula vyakula vilivyo sahihi, na mimi ninavyofanya na wewe nakushauri sasa, kabla hata ya kuoga, nenda nje, kanyaga udongo ukiwa peku, jiconnect na Mother Earth, mama ardhi. Ardhi ndio mama. Mama unakwambia hata mama ni anaheshimika, ingawaje hii tuko mfumo dume, mwanamke anatoka tafutiwe kula maalum. Wanawake wanatakiwa kuwa juu sana, ndio maana tukwambia motherland. What is your motherland? Nchi yako ya mama, sio ya baba. What is your mother tongue? Mother language, lugha yako ya mama. Kwa hiyo mama ni muhimu sana. Okay? Kwa hiyo mama ardhi ni mama yetu. Kila kitu kiko ndani ya ardhi, na madini na maji na mimea, hata na wanyama wote wanakanyaga juu. Lakini sisi ndio tumejifanya watu pekee species ambayo hatujiconnect na ardhi. Tuna viatu pea saba na sandals na raba na kanda mbili. Kanyaga ardhi ndugu yangu. Anza mwaka vizuri kwa kujiconnect na Mother Earth. Yeah. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Nasikia mara nyingi siku hizi wachungaji wameendelea vizuri na mitume na manabii wanasema kanyaga mafuta. Mafuta ni muhimu sana kuyakanyaga. Unakanyaga udongo sawa, lakini na mafuta. Kwa sababu mafuta yanatoka kwenye ardhi. Katika zile four kingdoms of creation tunasema mineral kingdom ambayo ni mafuta na hewa na maji, sawa, na vito na nini na chumvi. Mambo muhimu sana hayo. Kanyaga mafuta. Sasa si lazima uende kwa Mwamposa. Sisemi msiende jamani. Nasema si lazima. Sasa Mwamposa utaenda kila siku. Kama unaenda kwenye fellowship fine. Lakini udongo si unao na wewe, mafuta si unao, yapata dukani. Katafute mafuta ya nazi, mafuta ya nyonyo, paka kwenye unyayo. Muhimu sana, tena sio kupaka tu, unasugua, una massage. Jambo ni pesi tu, huhitaji hela nyingi. Unapaka mafuta tangu nywele wapi, ukifika hapa kwenye miguu, unyayo unaupotezea. Kumbe ule ndio muhimu sana. Unakuwa unajimasaji ndani ya mwili wako. Hizo ndio dondoo za mwaka mpya. Anza mwaka vizuri na Prince Katega wa pili, mambo yaende vizuri, yaende bam bam. Paka mafuta, chumvi, usioge maji ovyo ovyo tu, weka chumvi, lakini chumvi ya asili, chumvi ya mawe. Afu ukitaka kunitafuta na mimi nayo haya, na kakitu hapa, ukitaka unaweza kanikaja nikakupatia. Kuna asali humu, kuna na chumvi fulani, na tumekabidhi kwa Mungu. Unadondosha kwenye maji matone kadhaa, unakoroga, unanuiza, unaoga. Usioge maji matupu ya dawasa, dawaskosi. Yeah. Kwa hiyo hayo mambo ni muhimu sana. Unakanyaga udongo, unapaka mafuta kwenye unyayo, mambo yanakwenda vizuri, unakuwa umejihusisha na uumbaji. Ndio nature hiyo, nature. Ukienda Misri maandiko yao, yani Mungu na nature kama vile ni kitu kile kile. Sababu ndio uumbaji, ndio maumbile. Kwa hiyo tusiache hayo mambo kuna jambo lingine muhimu sana. Wakati tunaoga, watu kwa convenience Sisi Bukoba tulikuwa na kitu kinaitwa kikunju. Hapo unaita dodoki. Dodoki ni mmea, unajua. Ni tunda fulani haliliwi. Yeah? Unajua dodoki?
Mm.
Sasa angalia kosa tunalofanya kwa sababu ya kukosa maarifa, lack of knowledge. Madodoki yote yako kavu, chapu, kuchu kuchu, si ndio?
Mm.
Sasa lile lina mafuta, sio kama mnalionea, maana wote mnakuta sokoni limeshakauka, limeshaondolewa mafuta yote na mbegu, tunaletewa kachu.
Mm.
Sasa lile linakusugua tu kama jiwe, lakini kwa Mungu alivyoumba ile ni tunda ambalo lina nourish body. Kuna mafuta mle. Kwa unatakiwa ikiwa bichi hivyo hivyo unajisugua. Hata badala ya masabuni haya nini. Lakini sasa masabuni utumie ukitaka, lakini kile ndio cha kujisugulia. Wazee wetu walikuwa wanajisugua. Yana mafuta fulani natural ya kukusaidia mwili wako, ngozi yako inapata nguvu ya kimungu. Tafuta, jitahidi. Usisubiri mpaka lipigwe liondolewe mafuta yote eti wewe sasa unajisugulia. Kwa hivyo nayo ni jambo zuri. Sasa nitaka kusema hivi, hilo limeingia. Watu sasa unakuta hata dodoki hana au analiona, lakini anasema kwa sababu anajua wakati wa kuoga sasa atakuwa amevaa ile nguo za ndani, unakuta
Wana madodoki ya kisasa yale ya plastiki.
sawa, lakini ile ya Mungu, ya nguvu ya Mungu, ile plastiki imetengenezwa kiwandani tu ya China. Ile haina spiritual power yoyote, haina tetema yoyote tuli. Ni kitu tu unajisugua kama no, tena hata bora jiwe, kuna mambo fulani special tunayajua ya kusugua, lakini ya plastiki rafiki yangu hamna kitu. Kwa hivyo watu wanajisugua na nguo ya ndani au vest ile au underwear chupi, anasema sitaifua, kwa hiyo sasa ni mbaya sana kiroho. Vua, weka chini, oga, maliza, utaifua baadaye. Hata kama huna dodoki tuliyosema, lakini usiogee nguo ya ndani. Don't do it. Hizo ndio feng shui, ndio mambo ambayo hayafundishwi, lakini ni mambo muhimu sana ambayo yanasaidia sana sana. Kwa hivyo tusipuuze. Ya, sasa tunaendelea, nimesema chumvi, tumia chumvi ile ya mawe, chumvi ya asili, tia kwenye maji, nyunyiza na weka mafuta, inawezekana kama nakwambia hata ukitaka ya kwangu haya nitakupa. Kisoma nafanya biashara hiyo, ila kwa sababu watu wanataka na hapa, lakini weka, dondosha kitu, weka hata asali. Usioge maji makavu tu. Yeah. Haya mambo ni mema na ni mazuri, yanatusaidia, na nimesema hayo tuhakikishe tunayafanya ili tuende kuishi kimungu kwa mpangilio unaofaa. Tuhakikishe tunapendana kwa kupeana hizi habari ili mambo yaende vizuri. Kuna tiba mbalimbali ambazo unaweza ukaita sasa hii sio dawa maybe ya kunywa, lakini kuna mambo ya kiroho ya tiba. Nimeshatoa somo lingine kwamba waganga ni watu muhimu sana. Hata Australia wanasema mganga mkuu wa serikali, lakini unasema mganga watu nataka kusema neno doctor, doctor ni Kiingereza. Tunao waganga wa aina mbalimbali. Mimi nawafahamu, huwa wananifuata na wakinifuata na wachunguza, nayeona anafaa kwenye tiba ya fulani, watu wakinipigia simu na waelekeza. Kuna mambo mengine tunayasema, lakini hata tuyazingatia. Kuna kitu kinaitwa chuma ulete. Chuma ulete ni issue, ni real, ni kweli. Tunakupa hela, ukimpa change hela anavuta. Sasa tunajua wataalamu sisi wanakurekebishia mambo haya. Mungu anakasirika nini hapo ukiokoa chuma ulete wasikuibie hela? Yaani kama unasema kuna wizi wa mtandao, na ule ni wizi wa namna fulani tunaujua. Sasa ukipata hapa Dr. Prince Katega wa pili, tutakuelekeza. Utajua namna ya mambo hayo yanavyokwenda. Tuna natiba ya dawa zingine. Zao zote zote na magonjwa yote, ukimwi, pressure, vidonda vya tumbo, kisukari, bawasili, nguvu za kiume, ndiyo mambo hayo, chango za uzazi, cancers mbalimbali. Mimi na wataalamu wa aina zote. Sema inasema hii tumuone yule, hii twende kwa yule. Unaona mambo tusiumie. Of course tunachofanya ni kuwatajirisha wazungu kwenye multi-billion dollar projects, pharmaceutical companies. Sawa, na wanatafuta riziki, lakini sasa unaacha dawa Bukoba unaenda Ujerumani kweli? Mungu sasa atakucheka na shetani. Mungu anakushangaa na shetani anakucheka. Mwaya anaagiza dawa Ujerumani wakati ana mizizi huko. Yeah, kwa hivyo tunao wataalamu aina mbalimbali. Tunaomba tuyazingatie, na hasa tunaposema sasa tunakaribia mwaka huu wa kizungu.
Ya, nasema wa kizungu kwa sababu mwaka sahihi unaisha Februari ba. Mwezi wa tatu ndio mwezi wa kwanza wa mwaka mpya. Lakini ndio hivyo sasa, ishakuwa ndio mwaka wa kiserikali, Gregorian calendar, lakini haitupeleki kiroho, inatupeleka tu msobe msobe. Kwa hivyo tumeongea mambo hayo, ni mambo muhimu sana tuyazingatie. Dawa tiba zipo na lifestyle kama unavyosema, na maji. Kwa mfano maji, naendelea kusema usinywe maji usiku. Kishafika 12, 12:30, saa 1 imekuwa usiku. Sasa hunywi tena maji, utaanza tena kukipambazuka tunavyosema. Ya, mambo mengine muhimu, tunaangalia mwezi, nyota. Nimeshasema kipindi kingine, nikasema ndio maana Waislamu hata msikitini wanaweka mwezi mwandamo, wanaweka nyota. Sio kama wanatania, sio kama wanaigiza, ni muhimu. Zingatia mwezi umeandama. Mwezi ukiandama ni wakati mzuri sana wa kufanya maombi, wa kufanya tambiko. Tambiko ndio lazima uzingatie. Kuna nguvu kubwa. Si unasikia watu wanakuambia watu wanapata uchizi mwezi mchanga huo. Aha. Kwamba mwezi ukiandama miili yetu inakuwa affected kwa karibu sana na mwezi. Ndio unaona maji yamekupwa na kujaa, ni sababu ya mwezi. Sasa kama maji, mwezi unasukuma maji baharini, je, maji yaliyo mwilini mwako? Sasa tuna 60% maji. Wengine wanasema 70 wanasema. Lakini unaweza kuzidi kukua, of course maji yanapungua pungua. Mtoto anaanza akiwa karibu 100% maji. Kwa hivyo lazima mwezi tuuzingatie, tusiupotezee. Mwezi ukiandama ni wakati wa kufanya maombi maalum. Ya, kwa hiyo ni muhimu sana imam. Kuna vitu mbalimbali tu. Watu wanachoma ubani, ni mambo muhimu. Ninaopenda Katoliki, Katoliki hapa wapepesi watu. Kabisa chetezo. Ubani. Sio natuambia hata Yesu aliletea ubani na uvumba na mane mane na dhahabu. Alafu wewe uvumba unaona? Sasa Wapentekoste wanaona kama vile ni ushetani. Hapana, Mungu hawezi kuumba kitu kibovu. Ila wewe ndio hujui tu. Ndio hiyo, my people perish for lack of knowledge. Wanakosa elimu, wanakosa ujuzi, wanakosa kujua, au unasema maarifa. Na hili neno ukilisoma, alikuwa Mungu anaongea na makuhani, sio watu wa kawaida, sio waumini. Alikuwa anawalaumu makuhani, asema watu wangu mmewanyima maarifa na nyinyi nitawakataa. Na ni kweli sasa wachungaji wale wajuzi wenye mambo wanakaa nayo, hawatupi sisi maarifa. Mimi nakupa haya, tuna mshumaa. Uwe na mshumaa wakati wa kusali kwenye madhabahu yako, weka mshumaa pale, uwashe. Nta ikiwa inawaka, unajua nta ndio inatengeneza mshumaa. Nta ikiwa inawaka ina nguvu kama vile amplifier, inasukuma nguvu ya maombi yako. Wakatoliki ndio walianzisha Ukristo, of course, yeah? Wengine hawajui. Wanasema Ukristo ulianzia Israeli, hadi Yerusalemu. Ulianzia Uturuki, Istanbul, kwa Warumi ndio walianzisha, ndio maana Roman Catholic Church. Baadaye ikaja Lutheran Church ya Luther, Jerumani. Kaandika Biblia yake mwaka 1535. Lakini Wakatoliki shatangulia New Testament 1516 ndio walimaliza. Yes, baadaye na Mwingereza naye 1611 naye akatengeneza King James. Lakini Ruti ni Mrumi. Ndio maana mpaka leo Mrumi hawezi kuanza ibada kama mishumaa haijawashwa. Ingawa wengine makanisani wamepoteza hawajui maana, unakuta wameweka balbu ina shape ya mshumaa. Oh. Unaweka mshumaa unawaka. Tena mimi napendekeza hata Wakatoliki mjiongeze. Hata kila benchi kuweke mshumaa. Sasa mshumaa uko mbali kule, unataka mshumaa unaposali uko nao karibu. Na Wapentekoste jamani, washeni mishumaa. Mshumaa ni chombo muhimu sana. Nyuki, mama nyuki. Nyuki wanaenda kwenye miti 42 tofauti kwenye maua kutengeneza. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile umekula matunda 42. Kwa hiyo asali, kama huna asali ndugu yangu, tafuta asali. Kula hivyo ndio vitu vinavyo tuanze mwaka vizuri na Dr. Prince Katega wa pili, ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tune in, share knowledge hii, tutafute ya ili tuweze kuendelea kusaidiana, tukupe dawa, tiba, tukuelekeze mambo ya maisha yaende kwa wepesi. Ndio hilizi kufanya mambo kwa wepesi. Karibu sana.